Kupitia Top 10 Countdown ya The Third TV nilishakuletea listi ya mastaa wenye elimu kibongobongo, lakini pia listi ya mastaa wasiokuwa na elimu nilishakudondoshea hapa hapa. Basi kama ilikupita hizo, unaweza ukapitia video zetu za nyuma then ukaenjoy, au sio? Yo, sasa bana, hii leo mimi nimekuandalia listi ya wasanii mbalimbali na fani ambazo wamesomea chuo. Bana, so unataka kujua star gani amesomea kitu gani? Basi tazama video hii mpaka mwisho, mimi nitakusanua. Kumbuka hizi zipo kwa ngazi tofauti tofauti. Wapo ambao wamesomea kwa ngazi ya basic certificate, pia wapo mpaka wenye degree na ma PhD huko. So tazama video hii, mimi nitakusanua, au sio? Naitwa Charles Skills Mr Top 10 na hii ndio Top 10 Countdown ya The Third TV. Subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na mastori zote za burudani bana, au sio? So moja kwa moja tudondoke katika listi yetu na tuanze na namba 1, then tuta drop down mpaka namba 10, au sio? Yo, so namba 1 bana, huyu ni Wema Sepetu. Wema Sepetu tunamfahamu ni mrembo ambaye anafanya poa sana kibongobongo, all the way from Bongo Movie, lakini pia masuala ya fashion Wema Sepetu yumo na alishawahi kushiriki Miss Tanzania mwaka 2016. So Wema Sepetu bana, huyu yeye hayajui maisha magumu. So alizaliwa katika maisha ya kishua mpaka right now anaishi pia maisha ya kishua na amepiga shule fresh tu mpaka chuo kikuu, na fani yake yeye ni international business, ndo kitu ambayo amesomea huko chuo kikuu. Na juzi kati kama uliipata ile listi ya mastaa ambao wanajua kuongea Kiingereza vizuri, yani slang yenyewe, Wema Sepetu alikuwemo, au sio? Na hiyo ni kutokana na baba yake kwa kipindi hicho alikuwaga ni balozi wa Tanzania huko ughaibuni. So Wema ameishi sana mbele. Hawa ni moja kati ya watoto wa kishua kabisa yani, tofauti na kina Diamond Platnumz, watu ambao wamehaso sana katika life yo. So huyo ni Wema Sepetu akiwa na fani ya international business. Na wa pili ni Mwana FA. Mwana FA bana, huyu naye ni moja pia kati ya wasanii wa kitambo sana ambao bado anaendelea kuexist kwenye game, yani bado anaendelea kuwepo kwenye game zaidi na zaidi. So Mwana FA yeye elimu yake ni ngazi ya chuo kikuu, ambapo huko amesoma masuala ya finance, masuala fulani hivi ya uchumi ambayo pia yanamuweka katika listi hizi za wasanii ambao wamesoma, wapo vizuri na wanafani zao binafsi tofauti na kazi ya muziki ambayo wanaifanya, au sio? Bana. Na namba 3 ni Aika na Vikenzo. Aika na Vikenzo naye pia ni moja kati ya msanii ambaye by the way kibongobongo anafanya poa, lakini pia ile kapo yake ya yeye na Nahreel imekuwa ikiwa inspire watu wengi sana, na ni moja kati ya kapo ambazo zina mashabiki sana kibongobongo. So Aika yeye level yake ya elimu pia amepiga mpaka chuo kikuu na fani ambayo amesomea ni business administration, masuala ya kibiashara bana, au sio? So utagundua kwamba Aika elimu imo, japo wengi huwa wanakimbia mathematics, lakini huyu ni moja kati ya wanawake wachache ambaye naye pia yumo katika masuala ya mathematics. That's why amepiga business administration. Hongera kwake, au sio? Bana, wanne ni Vanessa Mdee. Vanessa Mdee yeye pia amepiga mpaka level ya chuo kikuu huko, lakini huyu naye pia nakukumbusha tu kwamba ni moja kati ya watoto wa kishua bana huyo. Naye pia ameishi sana mbele. That's why Vanessa Mdee naye pia anapiga sana English, na mpaka right now Vanessa Mdee bado anaishi mbele kwa sababu amebahatika kuolewa na mwanaume ambaye makazi yake alikuwa ni huko huko ughaibuni bana, Rotimi hapa tunamzungumzia. So Vanessa Mdee amepiga mpaka level ya chuo kikuu na akachukua fani ya sheria, yani law. So Vanessa Mdee kwa fani ni mwanasheria safi kabisa. Huyo ni wanne, na watano ni mpenzi wa zamani wa Vanessa Mdee, I mean Juma Jux. Jux naye pia ni moja kati ya wasanii ambao wamesoma fresh tu, shule ipo kichwani kibongobongo, na amesoma mpaka chuo kikuu then akaenda kupiga computer science. So Juma Jux yeye ni mtaalam wa masuala ya kompyuta, yani mbali na muziki Jux anaweza akawa pia mtaalamu wa mambo ya makompyuta. So pia unaweza ukajiuliza kwa nini ameamua kutupa kando kabisa hiyo fani yake, kwa sababu hata right now mbali na muziki Juma Jux hajihusishi na mambo ya kompyuta. Yeye ameamua Kufungua duka lake la fashion na nini, ameamua kufanya vitu hivyo hapo. So sometimes maisha ni kuamua tu, au sio? Unaweza ukasoma kitu na bado kisije kukusaidia mbeleni, alafu vitu ambavyo hujasoma ndo vikaja kukusaidia na ukatoboa katika life. So huyo ndo Juma Jux, akiwa ni msanii wa tano, fani yake computer science, na wa sita ni Master J. Master J bana, yeye amesoma electronic engineering ambayo nayo pia inampa jeuri ya kuishi mjini hata kama mishemishe zake ambazo anazifanya zimekwama. So akiona namna gani mambo yako vipi, anaweza akafanya serious sasa kuingia katika fani yake ya electronic engineering. Okay, na wa saba ni Mchopanga. Mchopanga bana, yeye amesoma art, au sio? So huyu aliamua kusoma sanaa yenyewe kabisa, yani akaidadavua na nini. So unapomuona kwa sasa anafanya kazi za sanaa, basi ujue hiyo ndo kitu ambao pia Mchopanga kama Mchopanga ameisomea, au sio? Huyu yeye kwake art ilikuwa kwenye damu kabisa, tofauti na wale wengine ambaye anasoma alafu akiulizwa unataka kuja kuwa nani, anakwambia nataka kuja kuwa engineer. No, so Mchopanga aliamua kutaka kuja kuwa artist moja kwa moja, that's why akasoma masomo ya art. Na namba 8 ni Mona Lisa. Mona Lisa bana, huyu pia ni moja kati ya warembo ambao wanafanya poa sana katika masuala ya fashion kibongobongo na mishemishe nyingine hapa town, au sio? So Mona Lisa naye pia amepiga shule mpaka chuo kikuu, then akachukua masomo ya mass communication. So Mona Lisa unaweza ukagundua kwamba naye pia anaweza akapewa kipaza na akatangaza, yani anaweza akaingia katika masuala ya utangazaji ama uandishi wa habari then akatangaza, kwa sababu wanafunzi wanaosoma journalism na mass communication pia wote wanao nafasi ya kuingia kwenye media yoyote ile na kufanya kazi fresh kabisa, iwe ni kuandika magazeti ama kutangaza redioni ama kwenye television, vyote safi kabisa. So huyo ni Mona Lisa akiwa na fani ya mass communication. Na wa tisa ni Billnass. Billnass bana, naye pia in case ulikuwa ufahamu, basi amepiga shule mpaka chuo kikuu, then fani ambayo aliamua kuichukua Billnass ni finance. Huyu naye pia ni mwana mathematician mkubwa tu. That's why ameamua kusoma masuala ya uchumi hayo. Unajua sio kitoto aise. Hesabu imekuwa ni ugonjwa kwa wengi sana, wanaikimbia, lakini Mafioso yeye ameifuata hesabu na amepasua mpaka right now fani yake ni masuala ya finance. So Billnass ni moja kati ya wasanii wachache ambao kibongobongo anafanya poa, lakini mbali na muziki pia ana fani yake binafsi. And right now Billnass ni mtu ambaye anajihusisha na biashara zake binafsi, au sio bana? Ana maduka yake ya electronic, masimu na nini, anauza vitu kama hizo hapo. So Billnass hajakurupuka kuingia katika biashara kwa sababu yeye mwenyewe pia ni mwanauchumi, au sio? Na anayetuhitimishia top 10 yetu ni Feza Kessy. Feza Kessy bana, yeye pia amesoma business management. So Feza Kessy naye ni moja kati ya wasanii wachache sana ambao shule inapanda kibongobongo, au sio? Na juzi kati hapa nilikuletea listi ya mambo 10 ambayo yanatofautisha mziki wa Nigeria na mziki wa Tanzania. Ikaonekana kwamba mziki wa Tanzania bana, wasanii wengi wa kibongobongo hapa hawana shule, yani hawana elimu. That's why mambo mengi sana wamekuwa wako nyuma, au sio? So unajua elimu ni ukombozi, au sio? Na wa Nigeria wanaonekana kupigania maslahi yao kutokana na wao kuwa na elimu pia. That's why wamekuwa wakielimika na wamekuwa wakijipigania wenyewe kama wenyewe. Lakini kibongobongo kutokana na elimu kuwa ndogo, basi hata wasanii wetu kujipigania maslahi yao imekuwa ni ngumu kidogo. So tunavyoona list kama hizi hapa za wasanii waliosoma, tuwape congratulations. Na hawa ndo ambao tunatakiwa sasa kuwanyoshea vidole na kuwabebesha mzigo wa kupigania maslahi ya wasanii wenzao pia. Ama wewe unaonaje? Hebu tuachie maoni yako hapo katika comment section. Inakuwaje kuwaje wasanii wetu wanakuwa hawapati manufaa kama ngoma zao zinapigwa redioni na wao hawalipwi chochote, wakati wameenda shule? Kuna wenye fani mbalimbali, kuna wanasheria, kuna wasanii wengi tu ambao wenye elimu kubwa kama wakina Nikki wa Pili, japo sijamweka kwenye hii listi, lakini amesoma mpaka PhD, lakini bado wanashindwa kupigania maslahi yao. Wanakwama wapi wakati wenzao Nigeria wamepambana right now, media zinawalipa bwana, klabu zinawalipa wa Nigeria na kadhalika. So Hebu tuachie maoni yako hapo. Je, wewe una lipi la kuzungumza? Mimi naitwa Charles Kiss, hii ni Top 10 Countdown ya The Third TV. Tafadhali subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na mastori zote za burudani, au sio?